Mji wa Nanyuki inalilia haki ya binti yao anayedaiwa kubakwa na kisha kuchomwa katika nyumba moja iliyomo katika kanisa la KAG mji huo. Edwin John Mukora na zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Familia hii ikipinga madai kuwa Christine alikuwa mwizi aliyejiteketeza kwa moto ili asikamatwe. Familia yake imeyaomba mashirika ya kupigania haki za kibinadamu kuwasaidia kufanya upasuaji kwa mwili ili kupata ukweli, huku maafisa upelelezi wakifanya uchunguzi zaidi.
So ningeomba upasuaji ikifanyika, tukuwe na daktari wetu wa private mwenye atatusaidia kujua ukweli. Tunaomba usaidizi kwa hayo. Kulingana venye mtoto alikuwa amelala, yani huyo mtu anaitwa mwizi venye alikuwa amelala, hiyo si kitu ati ni kujichoma. Huyo ni kuuliwa, aliuliwa. Na mimi nikiangalia, hata mimi najua na akili zangu huyo mtoto alilipiwa ndiye akachomwa ili kuficha evidence. Tunaomba haki ya mtoto itendeke. Hakuna kitu kingine tunataka, njoo hakuna kitu ya muhimu kwa hii dunia, ni haki ya mtoto itendeke, na hatuhitaji usaidizi mambo na pesa ama nini, apate tu justice na tujue ukweli ile kitu imekula huyu mtoto.
Kwingineko, huku shule zinapojitayarisha kufunguliwa hivi karibuni, shule za kibinafsi kutoka kaunti ya Narok zimeirai serikali kuzifadhili kifedha kama zile za umma ili kuweza kutekeleza mfumo wa elimu wa CBC na kuongeza miundo msingi katika shule hizo.
When it comes to funding in terms of materials or implement things that are needed for implementing this system, I would wish that the private schools be considered. Even if we are not, we may not be considered for free primary education because we are in the private sector, but there are other ways that the government can consider private schools because we are offering the same education and the children are all ours, both in private and in government schools. So let us consider private schools.
Hatimaye katika kaunti ya Kisumu, mashirika ya kupigania haki za kibinadamu yamekashifu vyombo vya usalama kwa ongezeko la utovu wa usalama na magenge ya majambazi, huku akitaka maafisa wa polisi kutolegeza kamba katika vita vya kukumbana na uhalifu.
We call on the Kisumu County Commissioner to resign for her inability to handle the situation, and we believe that her denials, backpassing or even threats of her administration have only worked to cover up her inaction and even emboldened the criminals.
Hao watoto wamewashinda kama wazazi. So lazima tukae chini tufikirie. Tukianza kulaumu polisi ama viongozi ama mimi ama wewe, tutasuluhisha hiyo shida? Lazima tujiulize ni kwa nini hawa watoto wameingia kwa wizi.
Edwin John Mukora, LookUP TV.
Naam, shukran Edwin John.